Management ya DAWASA leo imefanya ziara kwenye maeneo yote ambayo yanaonekana kupata athari kubwa sana ya mvua, na tunajua sehemu kubwa ya Dar es Salaam imekumbwa na mvua hizi kubwa ambazo zimenyesha kwa siku hizi mbili au tatu mfululizo. Changamoto ni kubwa, sehemu kubwa jijini Dar es Salaam inapata maji, lakini sehemu chache zinakosa huduma hiyo. Tumeona kuna baadhi ya maeneo mabomba yamechukuliwa na maji, kuna baadhi ya maeneo mabomba kwenye sehemu hatarishi zaidi ya kuondoka na maji, lakini sisi kwa jukumu letu kuhakikisha wateja wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo tumefanya ziara hii na kufanya tathmini ya kina na kuanza kufanya jitihada za uhakika kuweza kurejesha huduma ya maji kwa watumiaji wote wa maji wa jiji la Dar es Salaam. Niwaombe radhi hasa wananchi wa Dar es Salaam wa maeneo ambayo kwa sasa hayapati huduma ya maji kutokana na kuondoka kwa miundombinu hii, na kuhakikishia kwamba tunaendelea kufanya juhudi kubwa usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunarejesha huduma ya maji safi. Lakini pia tuna baadhi ya maeneo yanapata athari ya miundombinu ya maji taka. Baadhi ya maeneo maji ya mvua kama yameingia kwenye network yetu ambayo yameweza kuingia na michanga na takataka nyingine kufanya baadhi ya miundombinu kublock. Lakini kwa juhudi kubwa, kwa sababu ya vifaa vingi tulivyo navyo, tunaendelea kuzibua maeneo ambayo yalikuwa yameziba na kuweza kurejesha huduma. Niwatake tu wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuendelea kuwa watulivu kipindi hichi ambacho wote tunakipitia kidogo ni kigumu, lakini DAWASA tunajipanga usiku na mchana kuhakikisha huduma zinarejea na huduma zinakuwa bora zaidi zaidi zaidi.
Kwa kweli hizi mvua, wani DAWASA watufanyie mipango pale mabomba alipokatika, watuunganishie ili tuweze kupata maji kwa usahihi.
Basi DAWASA itakuwa ni mfano mzuri sana, mfano mzuri sana wa kuigwa na wa kupongezwa. Kama imefika kwa wakati namna hiyo, basi tushauri na taasisi zingine ambazo zimeweza kuathirika wachukue mfano wa DAWASA kufika maeneo yaliyoathirika kwa wakati, tuweze kutatua shida na wananchi wajitetee kwamba wana serikali yao iliyokuwa makini inaongozwa na mama yetu Samia.
Hicho kinatusaidia sisi pia, hatukai muda mrefu bila maji, tunapata huduma kwa wakati. Tunashukuru sana kwa mnachokifanya kwa kweli. Muda mwingine sawa inatokea changamoto kiasi, lakini mara nyingi mko na sisi, kwa hiyo tunashukuru. Kwa mfano kama sisi huku haijawahi kutokea maji yakakata wiki, labda iwe shida tu ya bomba, lakini kwa kawaida huwa hatuna changamoto ya maji kabisa.